Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sallallahu wasallam wa baraka ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Ukweli ni dalili ya akili timamu. Ukweli ni dalili ya akili timamu. Ukweli ni ishara ya mipango makini. Ukweli ni njia ya mafanikio, na kinyume chake ni kutokuwa mkweli, ni dalili ya matumizi mabaya ya akili, ni dalili ya kuishi pasina mipango, ni dalili ya kutokuwa na kiu cha mafanikio. Yeyote ambaye ana njaa ya mafanikio, kitu cha kwanza atamtafuta role model aliyefanikiwa ili amkopi yule amfanye. Moja katika vitu vilivyomfanya afanikiwe huyo ni nini? Na katika watu waliofanikiwa sana katika maisha ni Mtume Muhammad. Aliweza kwa mipango kufikisha alichopewa mpaka maeneo ambayo kwa akili ya kawaida ni ngumu kufika huko. Kuna watu kwao ni nyoka ni zaidi ya biriani, paka, mbwa, lakini kwa mipango ya Mtume Muhammad huko Uislamu ulifika. Haikuwa kazi rahisi Uislamu kufika katika chochoro za Tanzania. Ilikuwa ni mipango madhubuti, ilikuwa ni michoro madhubuti. Msingi wake ulikuwa ni ukweli, na ukweli umegawanyika. Kuna ukweli katika maneno na kuna ukweli katika matendo. Yapo matendo unayafanya yakiambatana na ukweli, moja kwa moja yanakwenda kukutana na taufiki ya Allah. Kuna matendo ukiyatenda yakikosa ukweli, moja kwa moja yanakwenda kukutana na nguvu za shetani. Hilo sehemu ndogo ya maneno ya Mtume Muhammad yachukue maana na falsafa. Fa inna sidqa yahdi ila din wa inna albirra yahdi ila janna. Ukweli unamuongoza mtu kumfikisha katika daraja ya wema. Ukweli unakusukuma, unakufikisha katika daraja ya wema. Mafhumu khalafa, kinyume cha ukweli ni uongo, na uongo unakufikisha katika daraja ya uovu. Mtu akishakuwa mwema kwa ukweli wake, kilicho karibu ni pepo. Wadhani ni kitu gani mbele ya Mwenyezi Mungu kilicho ghali mno zaidi ya pepo? Ikiwa pepo utaifikia kwa ukweli, basi hata mafanikio yako ya dunia utafanikiwa kwa ukweli. Tuache usanii, mazoea ya kiusanii katika maisha ya dunia yamewalemaza watu na kuwajaa katika damu. Matokeo yake ule usanii wanaotumbukiza mpaka kwenye dini ni hatari zaidi.
Tulivyopenda kuwa waongo kwenye maisha ya dunia, tumelemaa, tumekuwa waongo mpaka kwenye dini. Ukweli utakunyanyua kwa sababu una taufiki ya Allah na hautakushusha. Ukikunyanyua utakuwa mwema, kitakachofuata kwa lugha za vijana utatoboa. 18 18, ili tuyachukue maneno ya Sheikh Uthmani Kaporo, ndugu yangu Sheikh Ismail, na maneno ya Sheikh Singa. 18 Fathi. Hebu tuwaige waliotangulia, walifanikiwa kwa nini? Na waliotangulia ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ilishindikana kuwanyamazia, ililazimika Qur'ani iwaseme, na iliwasema kwa ukweli wao. 18 Fathi, laqad radiya Allah 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Pakupigia mstari ni hapa, fa'alima ma fi qulubihim. Kwa sababu fa'alima ma fi qulubihim, nini kilitokea? Faanzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Mambo matatu walitoboa nayo, na yote yalikuwa ni kweli. Wallahi, kwa hakika Mwenyezi Mungu kawakunjulia kwa lugha za vijana kiroho safi waumini wale. Kuna mahala maalumu hapo palikuwa ni mahala pazito, walionyesha ukweli mahala pazito. Idh dharfu lima madha min az-zaman idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hasa pale walipochukua ahadi ya kukutetea wewe Muhammad kwa hali kwa mali, walichukua ahadi, walifanya bai'a tahta shajara. Walipokuwa wanachukua ahadi, Mungu alipiga x-ray kwenye nyoyo zao, wanayoyasema yanatoka huku. Mungu alipopiga x-ray, jibu lilitoka, fa'alima ma fi qulubihim. Mungu akagundua ukweli uliokuwa ndani ya nyoyo zao. Ukweli ule ulizaa kitu, faanzala sakinata alaihim, ifaa litaqibu kulla. Hatimaye Mwenyezi Mungu akawapa confidence, walijiamini kwa sababu ya ukweli. Ukweli unamfanya mtu ajiamini. Huna dhima na mtu kwa ukweli wako. Ukiwa muongo, si ajabu hata wewe mwenyewe ukajiongopea. Ule uongo ushakuvaa, unajiongopea. Mimi tajiri sana, unajua mimi tajiri, maisha yangu super, sina wasiwasi. Pengine jana umelala kwa miogo miwili ya kukaanga kwa mbilimbi. Wapo watu wanateseka kwenye maisha kwa wake zao, waliwaongopea wakati wa uchumba. Mimi nafanya kazi ya poti, kumbe ni dereva wa kuta. Kaishi na mwanamke kamgundua huyu jamaa injini kiuno. Mwanamke anadai talaka kwa uongo wako. Faanzala sakinata alayhim. Pamoja na hayo, tutumie lugha laini nyepesi. Wa athabahum fathan qariba, akawapa ushindi na mafanikio katika dunia, nyongeza ya akhera kule kawaridhia, wataenda peponi. Lakini mwisho wa siku hata maisha yao yalikuwa ni maisha mazuri. Wakati wa masahaba ilifika wakati anatafutwa nani wa kupewa zaka, kwa sababu ya ukweli wao tu. Tujiulize, mimi na wewe nikae chini.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.